Kwa nini leo kongamano la uchumi wa bluu katika likiandaliwa na Chuo cha Bahari Dar es Salaam? Kwa sababu Chuo cha Bahari Dar es Salaam ni chuo pekee katika nchi hii ambacho kimepewa dhamana ya kufundisha masuala yanayohusu bahari kwa mapana yake. Narejea tena, kwa mapana yake. Kwa nini nasema kwa mapana yake? Tunaambiwa kwamba tumepewa mandate, mamlaka ya kufundisha maritime studies, kwa maana kila jambo linalohusiana na shughuli zinazofanyika katika maji tumepewa wajibu huo wa kufanya, na ndio maana tunapotazama sisi majukumu yetu hatuwezi kuyatenganisha na uchumi wa bluu. Ndio maana tunakuja na hili kongamano, na uzuri ni kwamba DMI au Chuo cha Bahari Dar es Salaam hakiishii nchini Tanzania, ukanda wote wa Afrika Mashariki ni kituo cha ubora katika kutoa elimu na mafunzo ya mambo ya bahari. Kwa hiyo tumeiona hii ni fursa na ni wajibu wetu kufanya hili kongamano. Kuna historia ambayo imeenda pamoja na kongamano hili. Hii si mara ya kwanza tunafanya. Tumeanza miaka mitatu iliyopita. Mwaka 2022 tulifanya kongamano la uchumi wa bluu kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya pili tuliendelea mwaka 2023, na tuliona mafanikio katika hatua ya ndani ya nchi, kwamba watu walipata uelewa ambao walihudhuria walipata uelewa, na tulizidi kuweza kupata fursa ya kujadiliana namna gani tunaweza tukapeleka uchumi wa bluu mbele katika nchi yetu. Sasa katika kipindi hiki mwaka huu 2024 tunakwenda kulifanya kongamano letu la tatu kimataifa. Tunalifanya kimataifa kongamano hili. Kwanza tumeanza kwa kuliandaa pamoja na chuo dada, kwa maana ya chuo kama cha kwetu lakini kilichoko katika nchi nyingine, kinaitwa Regional Maritime University ambacho kipo Ghana. Kwa hiyo kwa pamoja tumeunganisha nguvu, tunataka tusogeze mbele hii dhana nzima ya uchumi wa bluu katika bara la Afrika na mbali zaidi. Na litafanyika nchini Tanzania kongamano hili kwa muda wa siku mbili, tarehe 4 na tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2024, tarehe 4 na 5 Julai mwaka 2024 katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center. Kauli mbiu ya mwaka huu imebeba mambo makubwa matatu katika kujipatia uchumi wa bluu endelevu.